Ngiri pia.
Niwape nyingine?
Ehe, tupe mzee.
Tupe mwanangu.
Mbwa unaimuona wewe?
Mm.
Mbwa ndio mnyama ambaye anaweza kunusa harufu mita 1000.
Mm. Ah.
Yaani mi nachowaza jamani.
Acha masiala mzee vizuri. Kweli?
Mwache, hebu tuambie mita
Mita 1000 maana yake ni viwanja vingapi vya mpira?
vikumi, kama 10 hivi.
10.
Kiswahili chako. Viwanja vikumi.
Yaani ile harufu, wewe unaweza kusikia harufu labda ya moshi ukiwa unatokea pale. Kwa binadamu kawaida.
Unavyoambiwa na kujua kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa narudi nyumbani kwangu na gari, nilikuwa niko mbali. Mbwa anatoa sign nyumbani.
Eh.
Niko mbali kabisa na wasikia wanabweka.
Ah, jamani.
Sikufichi, ni kweli.
Kweli mita 1000.
Ni kweli kabisa. Yaani niko mbali.
Ah, jamani, hii ya Clinton anatupanga.
Wanaanza no sikutanii kweli.
No, ni kweli.
Wanaanza kubweka nilikuwa niko mbali kiasi kwamba watu wanaamka na kuta geti limeweza kufunguliwa kwa sababu washaje kwamba gari inakuja ni ya nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ana harufu, ananusa harufu kwa ukiwa mbali sana.
Ndio maana pia wana sense ile kunusa kama kuna kitu kibaya, wanajua kunusa.
Ndio maana mbwa wanatumika hata kwenye kunusa watu waliobeba madawa ya kulevya, kama mlikuwa mjui, wakiwa trained.
Mm. Of course.
Yeah, akiwa
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu ya hiyo.
train sio mbwa mbwa tu wa kawaida.
Lakini pia mbwa anasikia haraka sana kuliko binadamu.
Yaani leo mzee vizuri umepata wapi hizo zako? Yaani ni
Yaani
Kaa kwa kutulia.
nzuri.
Kaa kwa kutulia hivyo hivyo.
alipo alipo.
Anafanyaje? Anasikia haraka kuliko binadamu.
Ah.
Zaidi.
Bwana.
I say you should get a dog.
Umeelewa?
Hiyo.